Shukran jidan mpenzi mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya swala nyeti ambapo hivi leo basi kama unavyofahamu ni kwamba katika Jamhuri ya Kenya nzima shughuli zimelemazwa katika hospitali zote za umma humu nchini. Ndiposa basi katika studio alivyoahidi Ali Manzu ni kwamba tunaeleza kwamba serikali ilaumiwe kwa malipo duni ya madaktari. Tunauliza kwamba je, serikali ilaumiwe kwa malipo duni ya madaktari na wauguzi? Tunaomba maoni yako katika jukwaa la KTN. Tuma maoni yako katika @FrankOtieno2, hashtag jukwaa la KTN. Hivi basi tuungane katika mdahalo huu tunapojadiliana kuhusu mambo haya yaliyokwama katika shughuli hii kati ya madaktari, wauguzi na mwajiri wao. Basi moja kwa moja ningependa kumtambulisha ndugu Seth Panyako. Bwana we, umekuwa na siku ndefu sana tangu jana.
Nimekuwa na siku ndefu sana.
Sasa hivi leo mlikuwa wapi bwana?
Hivi leo hatukuwa na majadiliano yoyote na serikali isipokuwa nilikuwa na mkutano na katibu mkuu wa chama cha COTU Bwana Francis Atwoli ambao nimeondoka katika mkutano huu hivi leo jioni.
Aha.
Tulikuwa tunachatiliana ikiwa kama tunaweza kuwa na chamba ambalo labda yeye mwenyewe anaweza kaingilia na kuambia serikali vile mambo yetu yanaweza kutatuliwa.
Ndio.
Lakini nimetoka huko, lakini sina chochote ambacho naweza sema kwamba tumekubaliana na katibu wa chama cha COTU.
Jana nakumbuka Bwana Atwoli alipokuwa kule katika maeneo ya Busia alisema kwamba amesikitishwa na namna ambavyo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanavyoshughulikia swala hili. Akatoa mfano kwamba ingekuwa ni Rais mstaafu Daniel Arap Moi ama Rais mstaafu Mwai Kibaki walikuwa na ile busara ya kumpigia simu mzee mwenzao mzee Atwoli na wanashauriana. Sijui kama hilo swala pia liliibuka katika mazungumzo yenu.
Swala hilo halikuipuka sana katika mazungumzo yetu, lakini katibu Bwana Francis Atwoli ni mtu ambaye huwa ni mcheshi na mara nyingi nasema mambo haya mara yote. Nafikiri pia alikuzia mambo hayo. Ni ukweli kwamba tuna serikali ambayo haijali maslahi ya wananchi wa Kenya, na ndivyo wanafanya vitu kwa kifua, kitu chochote kwa kifua, hawachali, hawana chochote. Kama ingekuwa nchi zingine kama za ng'ambo, rais mwenyewe angekuwa ashatoa taarifa maalum kuhusiana na huu mgomo, kwa sababu mgomo hata vile zile hospitali za rufaa ambazo ni za kitaifa zinashiriki mgomo. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba mgomo ni wa serikali za kaunti peke yake, ni pamoja na serikali za kitaifa. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna ile inaitwa don't care attitude katika lugha ya Kimombo, kwamba hawachali, hawana haja, kwa sababu wao wakiwa wagonjwa wataenda katika kutibiwa katika hospitali zile za nje. Uliona juzi rafiki yangu gavana wa Bomet alishindwa tu kupika chafya, akakimbia kule Afrika Kusini, akasaidiwa kupika chafya akarudi Kenya.
Akarudi Kenya.
Lakini mwananchi wa kawaida hawezi hata kwenda katika ile kliniki ya private ambayo iko pale nyumbani.
Naam. Asante sana mtazamaji, huyo ni Seth Panyako ambaye ni katibu mkuu wa chama cha kushughulikia maslahi ya wauguzi humu nchini KNUN. Vile vile tuko naye mwandishi wa habari wa gazeti la Standard ambaye amekuwa akifuatilia sana kwa karibu masuala haya ya masuala ya afya, bwana Jekonia Otieno. Jekonia, unanipata ukiwa hapo I&M?
Nakupata vizuri sana Mike.
Ehe. Changamka Jekonia bwana. Sasa naomba utueleze kwamba leo hii basi umekuwa maeneo yapi ukifuatilia taarifa hizi za shughuli hii ambayo imekwama kati ya wauguzi na mwajiri wao?
Leo nimekuwa hapa hapa jijini Nairobi na nimeweza kufuatilia sana hii press conference ilikuwa ya Kenya National Union of Nurses, ilikuwa pale Railways Club, na inasikitisha sana Frank kupata kuwa wananchi wanaweza wakafa na serikali ipo tu.
Naam.
Na yule mwenyekiti wa KNUN ameweza kusema ya kwamba wanataka kwanza katibu mkuu, anaitwa Principal Secretary wa Ministry of Health kwanza aachishwe kazi na rais, alafu afuatiwe na Cabinet Secretary ama bwana waziri Mailu.
Ndio. Naam. Naam. Aha.
Yeah, na walikuwa na hoja kali sana pale wakisema kwamba bwana Bii akisema kwamba jana aliweza kupigiwa simu na mmojawapo ama mmoja kati ya wale maafisa wakuu katika Wizara ya Afya na akaambiwa waende waongee kama wazee.
Ndio, kama wazee.
Na kama wazee.
Kwa maana gani sasa kama wazee?
Kusema hivyo sasa alikuwa anamaanisha ama alikuwa anatoa taswira tu ya kusema kwamba labda angehongwa pale ili waweze kufutilia mbali huu mgomo. Yes.
Madai makali sana haya, manake mfanyikazi wa kawaida pale nyumbani anapokuwa amegoma, alafu viongozi wanapokuwa wanaongea faragha kama wazee, basi inakuwa inasikitisha sana, si ndio?
Inasikitisha sana.
Ndio.
Na inavyoonekana ni kwamba wauguzi hawatarudi kazini, na wamesema sasa mgomo ndio unaanza kesho sasa vizuri. Hata nikiondoka huko Railways Club, nimemwacha mwenzangu Graham Kajilwa akienda Afya House.
Naam.
Nadhani kuna mkutano kati ya waziri na wauguzi ama madaktari bado linaendelea pale. Sasa labda Bwana Seth Panyako atatuelezea kama ni maafisa wake wanakutana pale ama ni chama cha madaktari ndio wanakutana pale. Lakini sasa tunangojea kuona ni yapi yatatokea katika mkutano ule.
Labda Bwana Jeckonia, swali la mwisho alafu nikuache uendelee na shughuli zako, ni kwamba hii desturi ya kwamba serikali inasubiri hadi mambo yaharibike ndipo basi wanaanza kuita watu kushoto kulia, basi tumekuwa tukishuhudia katika mawanda mbalimbali tu kwamba walimu wa kigoma wanaachwa wagome kwanza, ama wakitoa notisi ya kugoma serikali hunyamaza. Je, unaweza ukatufafanulia Wakenya kwamba kulikuwa na mawasiliano baina yao, maafikiano baina ya wauguzi, madaktari na serikali kabla ya mgomo huu?
Okay, wauguzi wanasema vizuri kwamba kulikuwa na mikutano lakini hayakutiliwa manani na serikali. Kwa hivyo imewabidi sasa waongee lugha yenye serikali inaweza ikasikia, na hiyo ni migomo tu. Na wanasema vizuri kwamba kuna barua ilitokea pale Council of Governors na ikatumwa kwenye counties.
Ndio.
Ya kwa counties, na ni Mombasa tu iliweza kuweka saini ama sahihi katika barua hiyo.
Naam.
Alafu sasa wanasema vile waligoma, sasa kuna wale wanaitwa county ni chairman of County Public Service Yes.
Service Board ama? Naam.
Wamekutana kule Mombasa na wameenda kuogelea tu wakiomba kuongezwa wiki kama mbili hivi ili waweze kutatua haya mambo.
Asante sana ndugu Jeckonia Otieno, ni mwandishi wa gazeti la Standard ambaye amekamilisha kwa kutuchekesha kwamba jamaa wameenda kuogelea. Basi katika mdahalo huo, basi tungependa kuendelea na mazungumzo baina yangu na ndugu Seth Panyako ambaye ni katibu wa chama cha Kenya National Union of Nurses. Ndugu Panyako, alivyosema Jeckonia pale katika ile mahojiano, amesema kwamba leo kuna mkutano leo muda wa jioni hivi. Ni kina nani wanakutana leo na wanakutana na kina nani?
Sisi kama chama cha wauguzi tumezuia mkutano wowote baina ya sisi na Wizara ya Afya. Swala ambalo limefanya sisi tuzuie mikutano na Wizara ya Afya ni lile ambalo mwenyekiti wa chama kikuu, mwenyekiti wa kitaifa Bwana John Bii amezungumzia katika hiyo press conference walikuwa nayo hivi leo. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupigiwa simu na katibu katika Wizara ya Afya Daktari Nicholas Muraguri akiniita kwamba tukutane baada ya usiku wa manane mwendo wa saa 7 asubuhi au tukutane saa 11 asubuhi ili tuongee, anipe hela kunisaidia kufanya kampeni zangu za kiti ya useneta.
Ha?
Yes, anapopika simu hayo ndio mambo ananiongelesha. Nikaona kwamba mtu huyu hana adhabu, hana adhabu kwa sababu wamezoea kuiba kule Afya House, wanafikiri kwamba kila mtu ni mfisadi. Hivi sasa tunapozungumza nimeblock namba ya Muraguri. Hawezi nipikia simu kwa sababu sina wakati na yeye.
Bwana Panyako, ngoja kidogo Bwana Panyako, haya ni madai mazito sana kwamba alikuwa anakuita, anakupigia simu ili akuhonge. Mliongelea kiasi kipi cha hela ama mlikuwa mkutano wapi?
Mimi wajua sina wakati kwa mambo kama hayo, kwa sababu ikiwa sisi tumeenda mgomo, watu wanakufa, na wewe ni katibu mkuu katika Wizara ya Afya, badala ya kunipikia simu niambie njoo tukae chini, serikali iko tayari kukupa kitu fulani kwa minajili ya watu wako, alafu mambo haya yamezalia, tuwe na muda fulani tuyasuluhishe. Wewe unasema uje unufaishe mimi kama Panyako kibinafsi yangu. Hii ni kukosea wahudumu wa afya ambao ni wauguzi heshima kwa Wizara ya Afya, na tumeghadhabika sana kama viongozi wa chama cha wauguzi. Hatuwezi chukua wenzetu kule nje kupigania maslahi yao, alafu Wizara ya Afya inatuambia wanataka tuende tuongee kama wazee, wanataka kunipatia pesa kufanya kampeni ya usenate. Mimi nakuambia Bwana Frank, nikiulizwa sasa hivi nichague baina ya kuwa senate wa Kakamega na kuwa Kiongozi wa wafanyakazi nitachakua kwa kiongozi wa wafanyakazi. Wafanyakazi ndio priority yangu ya kwanza. Ndio sisi tumekataa kufanya mazungumzo na Wizara ya Afya. Tunataka mazungumzo yafanywe baina ya sisi na Public Service Commission, Ministry of Treasury, Ministry of Devolution, Department of Human Resource and Human Resource Development, pamoja mwenyekiti wake akiwa Isaiah Kirikwa ambaye amechaguliwa na waziri wa leba kama mpatanishi. Kama hayo mambo hayatafanyika, sisi kamwe hatutakanyaka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ni wizara ya madaktari. Waziri ni daktari, katibu ni daktari, viongozi wa department wote ni madaktari. Ndipo unaona Bwana Frank, wakati tulikuwa tunajadiliana mambo ya CBA, sisi tulipewa asilimia 25 hadi asilimia 40. Tulikuwa tunafanya mjadala kwa chumba moja, madaktari kwa chumba nyingine. Madaktari kwa hii chumba nyingine wakapewa asilimia 300. Sisi kwa hii chumba nyingine tukapewa asilimia 25 hadi 40. Kwa hii chumba ya madaktari wakaenda wakatia sahihi, sisi wakakataa kutia sahihi. Ndio tumesema Wizara ya Afya, waziri pamoja na katibu na wale wanasimamia huko wote ni maadui wa wauguzi, na hakuna vile adui wako atakuja kufanya mjadala na wewe. Sisi tunataka Isaiah Kirikwa ambaye amechaguliwa na waziri wa leba aje pale, na tunataka Public Service Commission itu engage sisi moja kwa moja. Hatutaki delegation.
Na sasa mnaongea kuhusu kiasi kipi cha fedha ambazo mlikuwa katika maagano yenu, samahani, katika maagano yenu mlikuwa mmezungumza kuhusu kiasi kipi cha hela na ni asilimia ipi, na labda ilikuwa ni malimbikizi ya tangu lini, kitu kama labda ufafanue kidogo ili mtazamaji pale nje ajue.
Waona niko na hii document ambayo unatembea nayo.
Naam.
Walipofanya ukatuzi, wauguzi wakapelekwa katika serikali za kaunti. Tulikuja tukagundua kwamba kuna tofauti kubwa baina ya marupurupu na mishahara ambao wahudumu wa afya wanapata, wale walitoka serikali ya kitaifa na wale walitoka katika serikali zile zilikuwa zinaitwa namna gani, local authorities.
Naam.
Zilikuwa zinaitwa serikali za local authorities. Na kuna wale ambao wanaandikwa na serikali za mitaa hizo.
Serikali za mitaa.
Utaona kwa mfano ule muuguzi wa chini kabisa ambaye alikuwa job group G sasa hivi ambaye alitoka katika serikali kuu ya kitaifa, mshahara wake wa chini ni shilingi 16,692. Na mshahara wa chini kabisa kwa ule muuguzi ambaye alitoka local authorities ni shilingi 36,000 na sendi na 50. Hawa ni wauguzi ambao wako na certificate, wanafanya kazi moja, wako katika wodi moja, lakini mshahara wa chini huyu alitoka local authority anashinda ule anatoka serikali ya kitaifa na zaidi ya shilingi 19,000. Kuna huyu kwa mfano ule muuguzi wa hali ya juu kabisa ambaye anaitwa Director Nursing Services.
Naam.
Mshahara wake ni shilingi 120,000. Director wa Medical Services mshahara wake ni shilingi 655,877. Kwa sababu yeye ni daktari na yeye ni director. Ukiwa director, hata uwe director wa panya, uwe director wa kufakia, uwe director wa medical services, uwe director wa nursing, uwe director wa kitukani, bora jina lako ni director, lazima muwe mnapata mshahara ambao uko sawa sawa. Na ndio tunasema hatuwezi kurudi kazini kama mambo kama haya yanaendelea. Kwa mfano, ule driver mwenye anaendesha gari akiajiriwa sasa katika serikali za kaunti anawekwa katika job group H ambaye amefanya kazi ya driving kwa wiki mbili.
Naam.
Muuguzi ambaye amesoma miaka 3 anawekwa katika job group G, job group moja chini ya huyu ambaye anaitwa ni driver. Kwa hivyo sisi tunasema mambo kama haya hatuwezi tukakubali. Ni lazima mishahara hii isawasishe, na kusawasisha mishahara ama harmonization hii si kitu ya kujadiliana. Uliona asubuhi katika runinga ya K24 wabunge walikuweko, na wabunge walisema haya mambo wauguzi wanauliza ni mambo ambayo yangekuwa yametekelezwa na SRC na Transition Authority. Si mambo ya kujadiliana. Wewe kwa mfano ni mtangazaji, wafanya kazi moja, acha nisitumie mfano wako kwa sababu labda naweza kuprejudice leta mambo mengine mbaya. Wacha niseme kama ni driver tu huyu ama ni mtu mwalimu. Huwezi kumpata mwalimu mmoja ako na certificate mshahara yake ni 30,000 na mwingine ako na certificate mshahara yake ni 10,000.
Ngoja kidogo, kuna simu kutoka Nakuru, George Munyi. George Munyi, hujambo?
Sijambo.
Habari za Nakuru bana?
Ni kwema Nakuru.
Madaktari wamegoma alafu nasema mambo ni mema.
Mambo si mema hata kidogo. Sasa nilikuwa nataka kuchangia hivi eh?
Naam bana.
Kama Nicholas Muraguri amepatikana na hiyo shida, mnafaa muchunguze hilo jambo na achukuliwe hatua, sababu many of Kenyans are dying.
Yes.
Achukuliwe hatua kabisa.
Naam.
Yeah.
Asante sana George Munyi kutoka Nakuru. Naam, kwa hivyo ulikuwa unatoa mfano ambao ni mzuri tu.
Kwa hivyo tunasema kwamba hakuna vile tutakubali mambo kama hayo. Kwa mfano ukiangalia upande wa ili mambo inaitwa extraneous allowance, ambayo ni kuanzia 15,000 hadi 30,000.
Ndio.
Wale wahudumu wa afya ambao ni wauguzi walitoka katika serikali kuu ya kitaifa wanapata kutoka 15,000 hadi 30,000. Wale wauguzi ambao walitoka katika serikali za mitaa, local authorities, hawapati hizo allowances. Na mnafanya kazi mahali pamoja, mnakuwa usiku pamoja. Kwa hivyo tunasema kusawasishwa kwa mishahara hii na marupurupu ni jambo ambalo sisi kama wauguzi kamwe hatutarudi kazini mpaka jambo hili litekelezwe. Na mazungumzo hayataendelea baina ya sisi na Wizara ya Afya. In fact, rais ikiwa anasikia sasa hivi nasema kwamba huyu jamaa anaitwa Chris Nicholas Muraguri angekuwa amesimamishwa kazi mara moja, kwa sababu mimi ni kiongozi na namwambia kuanzia leo asinipigie simu kuniambia mambo hayana misingi. Wauguzi hawezi kwenda nje, Wakenya hawezi kufa, alafu wewe unasema njoo tuzungumze saa 8 usiku, njoo tuzungumze saa 11 nikupee pesa ya kufanya kampeni. Hii ni mambo ambayo Safaricom inaweza kutoa haya majadiliano. Wako naye, wananakili. Si uongo huu. Na mimi sisemi uongo. Aheshimu wauguzi. I am not cheap. Mimi nimetosheka na mshahara ambao nalipwa na wauguzi. Sitaki pesa zingine ambazo sio mshahara ya wauguzi.
Kwa hivyo kumbe umetosheka basi, hakuna hata haja kwenda mgomo, maana sasa unaposema umetosheka.
Sasa niko mgomo kwa sababu wameniajiri.
Naam.
Sasa kazi yangu ni kuwapa pesa, wananilipa mshahara, wananiuliza, jameni, twakulipa mshahara, mbona sisi tuko maskini?
Haya, sasa katika line ya simu tuko naye Bernard Kibet kutoka Kuresoi. Bernard, hujambo?
Sijambo ndugu yangu.
Karibu sana kwenye masuala haya, ni swala nyeti kweli hapa bana.
Kabisa kabisa, hapo sio kuzuri vile mambo iko.
Ndio.
Na kwanza kabisa nimetangulia kwa kusema naitwa Bernard Kibet.
Naam.
Ninatoka upande wa Kuresoi South.
Naam.
Na pia vile vile nitakuwa nawania kiti ya ubunge. Kwa kuchangia tu ni kusema watu wengi sana wameumia sana, na ninaposikia ndugu yangu Panyako anakasirika, mimi ninaungana mkono na wao. Lakini ninataka nimuulize tu, hawataendelea kwa siku ngapi? Kwa sababu watu wameendelea kuumia sana. Kuna wale ambao walikuwa wanafaa wafanyiwe matibabu ya figo lakini hawajapata madaktari. Kwa nini wasiruhusu viongozi wao wajadili, lakini madaktari warudi wa kufanya kazini? Kwa sababu tukiendelea hivi watu wengi watazidi kuumia, watu wengi watazidi kukufa, na haitakuwa bora sisi wenyewe kama Wakenya ambapo tunaendelea kuona wenzetu na wanateseka namna hiyo.
Bwana Kibet, ningependa kukuuliza kabla hajakujibu kwamba je, hali iko vipi hapo Kuresoi ulivyo, kwamba labda kuna katika zahanati ya eneo hilo ama hospitali ipi ambapo umeenda ukapata hali iko namna gani tangu mgomo huu uanze jana?
Leo nimeenda nikaenda upande wa Olenguruone. Na kile ambayo nataka nihakikishe ni kwamba watu wako wagonjwa wako kwa vitanda. Wanajaribu kungojea madaktari ambapo hawako hata tunapoongea sasa hivi.
Naam.
Na yale hospitali ya kibinafsi ambayo yanapatikana kwa upande wa Keringet, upande wa Baraget na upande wa Olenguruone ni chache sana. Na hii imekuwa ni hisia, imekuwa ni kitu ambayo imeniuma mimi, imekuwa chukizo kwangu mwenyewe kama kiongozi.
Ndio.
Na nataka niwaulize wa madaktari wote, naulize viongozi kama ndugu yangu rais, na kwamba iwapo watasuluhisha hii leo hii, Wakenya wenzetu watafurahi na hawataendelea kuumia kama vile wanaendelea kuumia sasa hivi.
Asante sana ndugu Kibet kutoka Kuresoi. Amekuuliza swali kwamba mtagoma hadi lini bwana? Maanake watu wanaumia bwana, ama hamna utu ule kwamba watu wanaumia.
Ukweli wa mambo ni kwamba tuko na utu, ndipo tulipeana sheria. Sheria ya Kenya nasema kwamba ukitaka kushiriki mgomo upeane ilani ya siku 7. Sisi tulipeana ilani ya siku 21. Hiyo inamaanisha kwamba tuliona kwamba Wizara ya Afya haistahili kupeana mgomo wa siku 7. Peana siku zinazotosha ili serikali iwe na wakati wa kuzungumza na nyinyi, lakini hawakuzungumza na sisi. Serikali ndio haina utu. Rais mwenyewe hajazungumzia mambo haya. Kiongozi wa upinzani ambaye ni Rais Raila Amolo Odinga hajazungumzia mambo haya. Mimi naambia wananchi wa Kenya wenyewe muangalie viongozi ambao mmechakua katika upinzani na katika serikali. Sababu rais aliyestaafu Moi nampenda sana, alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya.
Maisha mbaya.
Ukiwa kama angekuwa Rais Moi leo ndio rais wa nchi hii, angekuwa ametoa amri kwamba Wale waziri, mimi nataka muende pale mshughulikie hiyo maneno mmalize. Lakini sasa kumenyamaza, si upinzani, sio serikali. Waona kwamba wananchi wa Kenya wanatumika tu kama vyombo vya kupiga kura, na sisi hatutakubali, kwa sababu wananchi wa Kenya mmekubali kutumika kama vyombo vya kupiga kura. Sisi tunanyanyaswa kama wahudumu wa afya, na nyinyi mnakubali kutumika kama vyombo vya kupiga kura. Kura ikifika mnaangalia ukabila badala ya kuangalia kiongozi ambaye ataendesha nchi hii na atakuwa na mambo yenu ndani ya moyo. Afya ni ndani ya moyo, kugoma ni kifo. Baba yangu huwa sikosi mara nikaa hapa mpaka nikumbushe umma kwamba babangu alikufa katika mgomo ule ulifanyika mwaka 2012. Kwa hivyo mimi najua maana ya mgomo. Sisi tutakoma mpaka hii collective bargaining agreement harmonized itiwe sahihi, hela zipokelewe na iwekwe mahakamani.
Naam. Yupo Bwana Mohamed Hussein kutoka Eldoret. Hussein, hujambo?
Yes, habari yenu?
Habari ya hapa ni si nzuri, manake wamegoma bwana, kwa hivyo hata nikiugua leo bwana hakuna atakayenishughulikia.
Nzuri.
Kwa hivyo sijui huko namna gani huko maeneo ya Eldoret.
Tutaomba Mungu atulinde tusiwe wahitaji wa those services.
Ndio.
Nauliza,
Naam.
mi nasikia wanasema doctors na wauguzi, meaning nurses I suppose.
Ndio. Yes.
Nauliza Mr. Seth Panyako, hii CBA, does it involve other cadres or it's just nurses and a doctor's issue?
Ndio. Aha, swali nzuri sana manake pale pia kuna wale ambao ni pharmacists, sijui kuna nani pale, kuna watu laboratory technologists.
Kuna laboratory, kuna clinical officers, kuna physiotherapy.
Aha. Ndio.
Nini health system are not just two people.
Wengi wengi wote ni wengi, hata nutritionist.
Yes.
There are so many cadres.
Ndio.
Ndio nauliza, are these other cadres involved or they have been left out?
Asante sana. Huyo ni Mohamed Hussein.
Yes.
Ah, kutoka Eldoret eh?
Yeah.
Asante sana ndugu Mohamed Hussein.
Ya, mimi ningependa kusema kwamba mimi kama kiongozi nasikitika sana kwamba tunajadili mambo ambayo yanahusu wauguzi peke yake, kwa sababu hivi karibuni tulikuwa kule Kisumu na nikajaribu kuwarai wenzangu tupanue chama, watu wote waingie ndani ya chama, wakasema haiwezekani. Lakini tulipoanza mazungumzo na Council of Governors tulikubaliana kwamba hii harmonization ambayo tunafanya itakuwa across public service yote, hata sio wahudumu wa afya peke yao, kwa sababu ukiwa ndani ya job group kama muuguzi, kama uko H, hakuna vile utapata mshahara ya kubwa kuliko accountant ambaye ako H. Kwa hivyo hayo mambo ambayo tunafanya, hata kama sisi ndio tunasukuma hili jadwala ama tunasukuma gurudumu hili la kusawasisha mishahara, tunajua kwamba mwishowe kama hafueni itapatikana, itapatikana kwa wahudumu wa afya pamoja na hata wahudumu wengine wa umma katika serikali za kaunti. Haitakuwa sisi peke yetu kabisa. Lakini kwa sasa chombo ambayo iko tunatumia ni chama cha wauguzi.
Ase ndugu Panyako, mgomo huu huenda ikawa umechochewa na namna ambavyo kuna sakata mbalimbali katika serikali ambapo tunashuhudia kwamba inaripotiwa shilingi bilioni kadhaa zimeibwa mahali fulani, mambo kama sijui, hayo ndio labda yanawaudhi mkaona kwamba kuna hela katika serikali.
Kitu cha kwanza ambacho ningependa kusema ni kwamba hayo mambo ya ufisadi katika serikali, nimekuambia katibu katika Wizara ya Afya naamini ufisadi sana, mpaka anaamini kwamba mimi nimeenda mgomo ili anipe hela. Mambo ya ufisadi haikuchochea sisi, wacha niseme ukweli, haikuchochea sisi. Haya ni mambo ambayo tulianza kuzungumza kwanza mwaka wa 2012 mpaka sasa tukizungumza, lakini ufisadi umechangia pakubwa sana sisi kughadhabika na hao, kwa sababu angalia kitu kama container, wanaenda kununua milioni 10 container moja, ile hali bei ya maduka ya hiyo container ni shilingi milioni 1.4. Labda kubeba hata ukiweka 600, lakini kubeba container haiwezi fika shilingi 600,000. Wapatie shilingi 600,000 basi useme hiyo container kutoka kule ilitoka mpaka Kenya ni shilingi milioni 2. Wanatuambia kwamba huyu mama ama huyu jamaa mwenye hii kampuni amepata faida ya milioni 8. Out of 1 billion 800 million ni faida. Alafu mnatuambia hamna pesa. Ufisadi umechochea kuna pesa, tunasema lipa kama tenda, lipa kama ya kabura. Kwisha, hakuna maneno mengi hapo.
Shikilia hii hoja papo hapo. Mtazamaji, ni sehemu ya swala nyeti. Mambo ya afya ni nyeti kweli, kama ilivyo mada ya kipindi hiki kwamba swala nyeti. Kwa hivyo ndiposa unasikia mwenzetu katibu wa chama cha KNUN Bwana Seth Panyako akizungumza kwa mhemko mkubwa sana. Tunapumzika kidogo, lakini tukirudi basi tunaendelea naye na mazungumzo, na basi simu zenu pia muendelee kuzipiga. Tunashukuru sana. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali.